Fahamika kama Rebecca Malope. Msikilizaji, hii leo katika kipindi cha Tukuza Extra tunamwangazia mwimbaji wa kimataifa muziki wa Injili kutoka nchini Afrika Kusini. Tuiangazie safari yake ya kimuziki. Rebecca Malope alizaliwa mwaka 1968. Ni miongoni mwa wasanii aliyewahi kuja nchini mara moja kwa mwaliko wa kampuni ya Msama Promotions kupamba tamasha la Pasaka Aprili 8 mwaka 2014. Tamasha hili lililofanyika jijini Dar es Salaam. Rebecca Malope akiwa na umri wa miaka 18, yeye na dada yake aitwaye Cynthia waliondoka kwao mjini Kanyamazane, jirani na Nelspruit, na walikimbilia katika kitongoji cha Everton nje kidogo ya jiji la Johannesburg kwa lengo la kutafuta kazi ya kujikimu kimaisha. Mwaka 1986, wakati huo Rebecca akiwa na umri wa miaka 21, alishiriki shindano la kutafuta vipaji vya uimbaji maarufu kama Shell Road to Fame, lakini alishindwa kwa mbali. Kushindwa kwake kwenye shindano hilo hakukata tamaa, kwani mwaka uliofuata alishiriki tena na kuibuka mshindi kupitia wimbo wake wa Shine On, ukiwa ndio mwanzo wa mwanga wa mafanikio yake, kwani kibao hicho kilimpa umaarufu mkubwa. Kilimwezesha kukutanishwa na mwandaaji mashuhuri wa muziki Sizwe Zako na kupata meneja wake wa kwanza aliyejulikana kwa jina la Peter Trade. Albamu yake ya kwanza ya Rebecca ambayo ilikuwa na nyimbo za kidunia haikufanya vizuri sokoni. Hivyo akageukia muziki wa Injili kudhihirisha kuwa karama yake ni katika muziki huo na si vinginevyo. Kutokana na mvuto wa vibao vyake vya awali, Rebecca alijikuta akipata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa redio mbalimbali, kitu ambacho kwa Afrika Kusini hakikuwa cha kawaida. Mwaka 1990, Rebecca Malope alishinda tuzo ya mwanamuziki bora wa kike wa Afrika Kusini. Hadi kufikia mwaka 1993, ilikadiriwa watu zaidi ya milioni 1 walimpigia kura kama mwanamuziki bora wa kike katika shindano la kampuni moja ya vinywaji baridi lililofahamika kama Full Blast Music Award Music Show na kushinda tena mwaka 1994. Kwa upande wa mauzo, albamu zake zote 10 za kwanza ziliingia kwenye hadhi ya dhahabu baada ya kuuza nakala zaidi ya milioni 2. Mwaka 1995 kupitia CD yake ya Shwela Baba aliuza nakala zaidi ya milioni 1 ndani ya wiki 3 tu tangu ilipozinduliwa, ikiwa rekodi ya aina yake katika historia ya soko la muziki Afrika Kusini. Moja kati ya nyimbo zake ni Moya Wami. Mwaka 1996 haukuwa mwaka mzuri kwa Rebecca Malope, kwani alimpoteza baba yake mzazi, kaka yake na hata dada yake. Wote walifariki dunia kwa kufuatana, tena katika mazingira ya kutatanisha, jambo lililomtikisa kwa kiasi kikubwa mwanadada huyo. Kati ya mwaka 1995 na mwaka 2004, Rebecca Malope amezunguka ulimwenguni akiwa na bendi ya Pure Magic akimtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Mwaka 2003, Rebecca alitunukiwa udaktari wa heshima kutoka chuo kikuu cha Nata kutokana na mchango wake wa kutukuka kwa jamii na muziki nchini Afrika Kusini, na Disemba mwaka huo alishinda tuzo ya Kora kama mwanamuziki bora wa Injili. Mwaka 2004 alianzisha kipindi chake katika runinga It's Gospel Time, yaani ni wakati wa Injili. Februari 25 mwaka 2012, Rebecca alirekodi nyimbo za moja kwa moja, yani live show, katika jiji la Pretoria. Anafahamika zaidi kama malkia wa muziki wa Injili Afrika. Hii ni kutokana na umri aliyohudumu katika tasnia hiyo, yani miaka 30 akihudumu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Katika huduma yake ya muziki wa Injili, ameuza takriban album 35 ambazo zimemuingizia kiasi kinachofikia ama kuzidi dola milioni 10. Miongoni mwa albamu zake za awali kabisa, chache kati ya nyingi ni pamoja na Majiman ya mwaka 1986, Six of the Best ya mwaka 1989, Saturday Night ya mwaka 1990, Ngikeleni ya mwaka 1993, Umoya Wami ya mwaka 1994, Shwele Baba ya mwaka 1995, Uzubenam ya mwaka 1996, Live at the Stage Theatre ya mwaka 1996 na Angingendwa ya mwaka 1997. Albamu nyingine ni Umthombo ya mwaka 2006, Live in the Soweto ya mwaka 2006, Amaholwa ya mwaka 2007, Ujehova Ungumadida ya mwaka 2008, African Classics ya mwaka 2009, My Hero ya mwaka 2009, Live at the Lyric Theatre ya mwaka 2010, Ukuthula ya mwaka 2011, Rebecca Live Concert aliyoshirikisha Shwane Gospel Choir mwaka 2012 na Bios Komba ya mwaka 2013. Msikilizaji, na hadi kufikia hapo ni tamati ya makala fupi iliyomwangazia mwimbaji wa kimataifa muziki wa Injili kutoka Afrika Kusini. Huyu ni Rebecca Malope. Mimi ni Betha Ntando.